هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila maisha mazuri, haya saida, na adabu ya ugeni na kutembelea watu na mgeni. Subhanallah, na kwanza nashukuru watu wote wananiletea message, wanifanya comment, wanifanya like katika YouTube na waniniandikia message au waniletea voice kwa hii silsila mpya, na wanisema tuendelee. Jazahumullahu anni kulla khair, waniombea khairi. Fa ya rabbi amin, yataqabbal minnana jamian ya rabbal alamin. Na subhanallah, weka nia kila ukiweka comment au ukiweka like au hii nia inno hii ilmu isambae na nashri ilm. Fajazakumullahu khaira. Kisha tuliona katika darsi yetu iliyopita vipi Am Rashid na mkewe na familia yake wanihama katika nyumba mpya, na leo Am Rashid watakuja wageni kwake na yeye ataenda kuona, atafanya ziara au kumtembelea mtu. Fataban nikwambieni yeye hatembei ila kwa kitabillahi na sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio desturi yake katika maisha yake. Kwa hiyo leo akataka kujua adabu ya ugeni na mgeni. Fa tunaenda tuone katika Qurani Karim na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema nini kwa adabu ya ugeni na mgeni. Kwanza, subhanallah, katika dini yetu kumkirimu mgeni kitu muhimu sana, na katika imani yako inakuwa unakamilisha imani kumkirimu mgeni, na inaleta thawabu nyingi subhanallah, na katika sababu labda kuingia janna insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kasema an Sayyidina Ibrahim alayhi salam, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukarramin. Kasema Mujahid ka Allah kawaita mukarramin kwa sababu Sayyidina Ibrahim alayhi salam kawakirimu na kawakhdumu kwa nafsi yake. Na kasema Almunawi alikuwa anaitwa Sayyidina Ibrahim baba wa wageni, Abu Dhifan, kwa sababu alikuwa hali paka awe ana mgeni na yeye, na kama hajampata mgeni anaenda kutafuta mgeni amlete nyumbani kwake. Ndio hivi kaitwa baba wa Dhifan. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema qala inna haulai dhaifi fala tafdhahun katika surati Al-Hijr. Na akasema subhanahu wa ta'ala walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunuhum fadhuqu adhabi wa nudhur. Na akasema katika surati Al-Kahf fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabu an yudayifuhuma. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira alisema, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yani yule anaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama, falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake. Na pia hadithi ya Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr kasema, naona mimi mwenyewe kwa macho yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masikio yangu nisikia alivyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ataamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama mkirimu mgeni wake na ampe zawadi, jaiza. Wakauliza jaiza yake nini, nini zawadi? Kasema siku moja ana, yani ile mgeni siku ngapi anakaa?
Kasema siku moja na usiku, yaum wa leila. Na ugeni ukienda kwa mtu mathalan katika safari siku 3, na kama mtu anataka kuzidi, hii sadaka kwake hii katika wale watu kama wanikujia wasafiri. Subhanallah. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Sayyidina Abdullah ibn Umar, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lizuwarika alayka haqqan, yani wale watu wanakuzuru wanayo haki. Na akasema Salman al-Farisi alivyosema li Sayyidina, alimwambia Sayyidina Abi Darda, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yani kama maneno ya Salman sawa, alivyomwambia mwenzake, wa inna lidhaifika alayka haqq, na yule mgeni wako ana haki. Na katika hadith lakini dhaif anasema idha halla adh-dhaif ala al-mudhif yati wa rizquhu qablahu wa yadhhabu bidhunubi ahli albayt, yani akija mgeni anakuja na riziki yake, riziki yake inakuja kabla, na akiondoka anaondoka na dhunub na madhambi ya watu wenye nyumba. Na pia hadith idha dakhala ad-dhayfu ala qaumin dakhala birizqihi, akiingia mgeni anaingia na riziki yake. Wa idha kharaj kharaja bimaghfirati dhunubi, na akitoka anatoka kwa dhambi zinaghfiriwa za wale watu. Na pia subhanallah, kuna hadith anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu biqaumin khairan, Allah akitaka kwa watu kheri anawapa zawadi. Wakasema ya Rasulullah, na zawadi yake nini? Wakasema anashuka, akasema Sayyidina Rasulillah, anashuka mgeni na riziki yake na anaondoka na wanighufuriwa dhambi ya wale watu wenye nyumba. Na hadithi ya Abi Huraira انه kaja mwanaume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi na tabu na dhiki na njaa sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka kwa wake zake, mnacho kitu? Akasema hatuna ila maji. Takhayalu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumba zake hamna ila maji. Akapeleka kwa mke wake mwingine akasema hivyo hivyo. Fa akauliza ama sahaba, nani atamweka mgeni wake huyu leo na rahma ya Allah? Fa mwanaume katika al-Ansar kasema mimi ya Rasulullah. Akamchukua yule mgeni. Alipofika nyumbani kwake akamwambia mke wake, tunayo kitu? Yule mwanamke akasema hatuna ila chakula cha watoto. Akasema basi wape chochote na walaze. Akiingia mgeni wetu, wacha siraj ile taa ifanye ndogo nuru ya taa, kisha tujidai na sisi kama tunakula naye, lakini tusile, tumwache yeye ale. Na kweli alipokuja yule mgeni, wakaweka ile nuru ya siraji ndogo, wakajidai kama wao wanakula, mpaka kala chakula chake akamaliza, akaondoka. Akaenda huyu sahabi al-Ansari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya pili. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, qad ajiba Allahu min sani'ikuma bidhayfikuma, Allah subhanahu wa ta'ala kashangaa vipi mlivyofanya kwa mgeni wenu. Allahu akbar. Na subhanallah, sasa hivi nitazungumzia wajib ya ugeni. Kwanza, akija mgeni umfurahikie, ufurahi kama yeye kaja kwako, na uzungumze naye maneno mazuri na umshukuru subhanallah inno yeye kaja na akakubali kama unimwita. Na pia mwenyewe umhudumu na uwe katika bashasha ya uso. Subhanallah. Anasema Ibn Hibban, min ikrami dhaif tib alkalam, ukamkirimu mgeni katika ukarimu wa ugeni umpe maneno mazuri, na talaqat alwajh, uwe uso wako na bashasha, na alkhidmatu binnafs, na umkhidimu mwenyewe. Subhanallah. Na walikuwa Waarabu wanasema akija mgeni, kama ardhi haikutoshi macho yetu yanakubeba, na mgeni ndo mgeni wa Allah, walikuwa wanamwambia mgeni wao. Na pia subhanallah, usikubali uchukue pesa au kitu chochote kwa mgeni kwa sababu kaja kwako kwa ugeni wake. Na unaambiwa walikuwa wa zamani wanafurahi Kwa mgeni, wanaenda wanamngojea katika mlango na wanatoka watu wote wanampokea. Na pia katika ukirimu wa ugeni pia eno umweke pahali pazuri na uzungumze naye maneno mazuri, na mkiwa mnakula mnazungumza na uso wako unakuwa unabashasha. Na pia ufanye haraka kwa chakula, hii kwa ukirimu wa ugeni. Kasema Hatim al-Asam, al-ajalatu min ash-shaytan, ufanye haraka kwa shetani. Haraka yani kwa shetani, kwa vitu, ila kwa vitu vitano. Kasema kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi vitu vitano ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifanya haraka: kuleta chakula cha mgeni haraka, na kumtayarisha maiti, na kumwozesha mtoto wa kike bikr, na kulipa deni yako kama unayo deni kwa mtu, na utubu katika dhambi. Pia subhanallah, ukiwa unamwalika mtu unamwambia karibu, mathalan karibu ghada au karibu asha, akwambia mara nyingine, lazima umkazanie, kwa sababu kama ala tul mara moja tu unamwambia karibu na yeye akakwambia mara nyingine na wewe ukanyamaza, wanasema hii katika ubakhili, alama ya ubakhili. Yani lazima umwambie mara mbili mara tatu mpaka mwenyewe kama akikubali atakuja. Mara nyingine anakuwa ile mara kwanza anaona haya. Na pia unaambiwa ukimpa chakula usimuulize unataka nini, nikuletee mathalan juice au kahawa au nikuletee. Na hii katika vitu vinitujia katika wazungu na watu wa nje. Hii pia katika alama ya ubakhili. Almafrudh unaamka unamletea chakula. Haujamuona Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Allah kamsifu fi Qur'an Karim, kasema faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, yani kaenda kwa mkewe, kwa familia yake haraka na bila mgeni kuhisi, kaamka kwa haraka akaenda akaleta ng'ombe mnene, kamleta kamili kwa wageni wake. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama labitha an jaa bi'ijlin hanid, yani ala tul kaamka akaenda akaleta ng'ombe kachomwa katika mawe, maana yeye hawajui. Subhanallah, idakhalu alayhi faqalu salaman, wanaingia wakasema salam, akawajibu akamwambia salam qaumun munkarun, yani watu siwajui, lakini kawakirimu sana. Hii ndo ukirimu. Na subhanallah, Thauri anasema akija ndugu yako kwako au rafiki yako au yani mgeni kwako, usimuulize utakula kwetu au nikuletee nini, unatamani nini. La, unaambiwa umletee chakula umwekee. Akila sawa, hajala baadaye uitoe. Hii ndo tabia zetu Waislamu, subhanallah. Na pia inahadisiwa katika story ino alikuwa mmoja mbakhili anakula katika nyumbani kwake asali na mkate. Kidogo mlango ukagonga. Sasa akawa upesi upesi akachukua yule mkate akauficha, ikabaki ile asali. Akaingia yule mgeni. Yeye akahisi kama yule mgeni hawezi kula ile asali bila mkate. Akamwambia hivi, utakula? Yule mgeni akasema sawa. Akaichukua ile asali akaanza kutia kidole chake, ana ilamba ile asali kwa kidole. Na yule jamaa anaona yule mbakhili, na yeye mwisho akamwambia kidogo kidogo, hii inaunguza moyo. Yule mtu akafahamu, akamwambia yeye inaunguza moyo, lakini moyo wako, kwa sababu ukajua kama yeye mbakhili. Na pia katika adabu, usiinue chakula na mgeni wako bado yuko anakula, au usifunike ile chakula na mgeni anakula. Mwache mgeni wako mpaka mwenyewe ashibe aamke. Na pia hata kama wewe unakuwa unishiba, usiamke kabla ya mgeni wako, usiende kuosha mkono wako kabla ya mgeni, ukae. Hata kama wewe mwenyewe unishiba, unajidai kama una kula au unazungumza naye, kwa sababu mgeni asihisi kwa aibu au aone haya na amke na yeye hajashiba. Subhanallah. Na pia kama mgeni wa kulala, lazima umwekee chumba kizuri, na kama mgeni kaja tu umweke katika sitting room yako pahali pazuri, bali umchagulie, unaambiwa pahali pazuri. Na kama mgeni wa kulala, usilale kabla ya mgeni wako.
Subhanallah. Na pia katika mazungumzo na mgeni wako usiseme mi maisha siku hizi tabu na dhiki na umaskini nitupata na biashara yangu mathalan nikosa, kwa sababu asihisi yule mgeni kama kawa mzito kwako. Lakini ujaribu yawe maneno yako mazuri daiman, na unazungumza naye na unashukuru Rabbil Alamin. Subhanallah. Hii pia katika sunna, mgeni akija umshindikize mgeni mpaka katika mlango wa nyumba pale yeye anaondoka. Subhanallah. Na Warabu, kuna Warabu sana katika kabla alislam, katika aljahiliya walijulikana kwa ukarimu wa ugeni. Mmoja wao anaitwa Hatim at-Tai, na ilikuwa mathali inapigwa, anasema mke wake An-Nawar, kama siku moja ilipita njaa na mvua haijapiga na ikawa umaskini sana, wakaja wageni wakala kila kitu ndani ya nyumba, kisha wakakaa hawa wageni, akawa mume wake hana kitu awape. Mwisho akachukua farasi wake akamchinja akampika kwa sababu ya wageni wake. We takhayal leo uchukue gari yako mathalan umpe mtu. Zamani ilikuwa farasi ndo watu wanatembea kwa farasi yao. Subhanallah, vipi ukarimu zamani oneni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika watu hamna kama yeye mkarimu. Alikuwa haji mtu anamwomba kitu ila anampa, haji mgeni ila anakaa na anampa kila anaitaka. Na alikuwa sallallahu alaihi wasallam anasema, nikiwa nayo kama jabali dhahabu nikigawa yote kwa watu. Subhanallah. Na alikuwa mgeni akija kwa Mtume anampa labda haji, yani anampa mgeni kwa vitu ye mwenyewe alikuwa anahitajia au anavitamani, alikuwa anampa mgeni wake. Na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu an alikuwa anafurahi akija mgeni, kama hajaja mgeni siku hivi bizati, kama hajaja mgeni yani nyumbani kwake siku 7, anasema anaogopa inna Allah anakuwa ananihini. Sayyidina Uthman, Abdurrahman ibn Auf na Jaafar ibn Abi Talib na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa wanapenda ugeni na wanapenda kuwakirimu wageni. Na pia mmoja katika zamani wanasema alishuka kwa Sayyidina Abi Huraira katika Almadina Munawwara, anasema nakaa kwake miezi 6, sijaona mtu ana mukhdimu mgeni wake kama Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu. Na siku moja anahadisia Raja ibn Haywa. Raja ibn Haywa anasema nilikuwa kwa Umar ibn Abdul Aziz, anamwambia mtoto wa Umar bin Abdul Aziz alipokufa Umar baadaye, anasema sijaona mtu akmal murua, yani hamna mtu anayo akhlaq kakamilika kwa akhlaq kama babako. Siku moja nilikuwa kwake natsamar mpaka usiku, ikawa ile siraji ya taa ni kuwa dhaifu na inahitajiwa yutiwe mafuta. Fa Raja akasema nitamwamsha huyu, alikuwa pale na wao wanikaa, yule mfanyakazi kalala pale, yule abd. Akasema nitamwamsha Umar bin Abdul Aziz, naye khalifa, angalieni mfalme. Akasema la, mwache kalala. Akasema basi mimi nitaamka kuitengeneza. Akasema la, so katika akhlaq ino mtu mgeni anakuja tumwache afanye atuhudumu sisi. Akaamka akachukua mafuta akaitia katika siraji akaiwasha. Fa akasema naamka na mimi Umar ibn Abdul Aziz, nikarudi na mimi Umar bin Abdul Aziz. Angalieni yeye khalifa tunazungumzia. Kaamka akatengeneza siraji yake na akaona vibaya kumwamsha mfanyakazi wake na yeye khalifa. Na nikuja kwa Al-Hasan ibn Abdullah ibn Aun, kaenda kwake kwa siku ya joto. Anasema niliingia nyumbani kwake nikalala katika kitanda chake, nilivyoamka nikamuona yuko ananipepea kwa sababu ilikuwa siku joto. Na ikaja mmoja hawa wote salihin, angalieni vipi walikuwa wanawakirimu wageni wao. Ikaja Shafiq al-Balkhi anasema hamna kitu nakipenda kama kumkirimu mgeni, kwa sababu anakuja na riziki yake ala Allah, riziki yake iko kwa Allah na ajri inakuwa kwangu. Allahu akbar.
Subhanallah, hii bikhusus yule mgeni anakuja kwetu. Tayib, bikhusus adabu ya ziara, sisi tunataka kwenda kumzuru mtu. Kwanza adabu ya ziara, tunaenda kumzuru mtu, kitu cha kwanza niweke nia, nia saliha. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema innama al-a'malu binniyat, kila amali unaifanya kwa nia. Subhanallah, inaweza kuwa ni amal ndogo inawacha nia kubwa, na inaweza kuwa nia mbaya inawacha amal kubwa ndogo au haimna katika mizani chochote. Subhanallah. Fa inna nawaya saliha, una nia saliha, nia nzuri inayasir mambo mengi na kufanyia takhfifu na taisir. Na subhanallah, hiyo nia vipi? Tab niweke nia na mimi naenda kuzuru. Kwanza weka nia, mathalan mithali, weke nia alhubu fillah, naenda kwa sababu nampenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man aada maridan, yule anaenda kumwona mgonjwa au anamzuru ndugu yake fillah, yani rafiki nampenda katika Allah, anaita munadi, yani malaika anaita bi an tibta wa taba mamshak, yani wewe tayyib na unavyoenda wewe ile pahali unavyoenda tayyib, wa an tabawwa'ta aljannata manzila. Allahu akbar, na unapata katika aljanna nyumba. Ya Rabbi ij'alna minhum. Na hadith Abi Huraira radhiyallahu an anna rajulan, anna mwanaume kaenda kumzuru rafiki yake anampenda katika Allah katika kijiji kingine. Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha malaika kwa shakli ya bani Adam. Yule mwanamke malaika akauliza, akamwambia unaenda wapi? Akasema naenda kumzuru ndugu yangu, yani rafiki yangu katika hichi kijiji. Akasema hal una haja yani katika kile kijiji, yani unaenda pia una biashara una kitu? Akasema la, hamna chochote, basi nilipenda kumzuru katika Allah, fillah, ahbabtuhu fillah, nampenda katika Allah. Subhanallah. Fa yule malaika akasema mimi rasul kwa Allah, Allah kantuma. Allahu akbar, mi malaika kwake, in bianna Allah qad ahabbak, anna Allah subhanahu wa ta'ala kakupenda kama ulivyompenda ndugu yako. Ya Allah, ya salam. Na pia uweke nia ingine, mathalan kama unaenda kwa undugu, uweke nia silati rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anaamin billah wal yawmil akhir, ana nenda na anawazuru familia yake, rahim yake. Na pia hadithi nyingine ya Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mtu anapenda Allah amjalie riziki yake iwe nyingi na umri yake iwe refu, asil rahima, yani awe anawazuru familia yake sawa kwa upande wa mama au wa baba. Na hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rahim, rahim yani ufamili, undugu, Allah subhanahu wa ta'ala unishika katika al-arsh, mutaalliqa, yani unishika katika al-arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inasema rahim, kizazi ile inatoka undugu, inasema man wasalani wasalahu Allah, yule anakuwa anatembelea watu na yuko na familia yake, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa naye. Na man qata'ani, yule anakata undugu, Allah anamkata, waliyadhu billah wa na'udhu billahi min alqati'a. Subhanallah. Na pia unaweza kuweka nia ya kumzuru ndugu yako umwingizie furaha. Subhanallah. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allah, Allah anapenda amal. Amal gani Allah anaipenda sana unaifanya? Kumwingizia furaha ndugu yako Muislamu. Allahu akbar. Na pia katika adabu unaenda kumzuru mtu, kwanza unaomba ruhusa, unaandika message mathalan, jamani nataka kuja siku fulani au time fulani, akikwambia karibu, uende. Kama unipita mathalan bila kumwambia kabla kama utapita, yani unijipita, kuna adabu lazima uifuatilie katika dini yetu. Na Islamu ni shaddid, lazima uombe ruhusa kwa sababu muhimu katika moyo za watu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu katika surati An-Nur, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, Hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Yani Allah anasema msiingie nyumba ila mnaomba ruhusa, na kama hata kama hamna mtu muombe ruhusa, na kama mniambiwa rudieni mrudi. Na nitakuja kufasir zaidi. Subhanallah, kama unienda uniomba ruhusa kabla na uniwaambia mimi nitakuja, haya. Lakini kama unipita bila hawa watu hawajui, subhanallah, lazima uombe ruhusa kwa sababu uingie. Haifai katika dini yetu unaenda kwa mtu kwa ghafla, kwa sababu aura za chakula, aura za nyumba, aura za mavazi, aura za feeling zinakashifika. Haifai unaenda tu hivi unawaingilia watu bila time. Subhanallah. Na kwa sababu inakuwa kuna dhiki na mara nyingine mtu labda hapendezewi, ndio hivi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha adabu ya kuomba ruhusa, na watu wengi hawajui subhanallah hii adabu. Anasema Sayyidina Rubai radhiyallahu an innu mwanaume katika Bani Amir, katika kabila Bani Amir, kaomba ruhusa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa ndani ya nyumba, akasema aalij, yani niingie bas. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mfanyakazi wake, toka umfundishe vipi adabu ya kuomba ruhusa, mwambie aseme assalamu alaikum aadkhul. Fa yule mwanaume akasikia akasema mwenyewe assalamu alaikum aadkhul. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa akaingia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda nyumba ya mtu hakai katika uso ya mlango, la, hasimami katika uso ya mlango, kwa sababu mara nyingine naweza mlango akafungua mtoto, mlango ikakashifika kitu katika ndani ya nyumba, lakini alikuwa akuwa katika pembeni ya nyumba kwa kulia au kwa kushoto, na anaingia, na kabla hajaingia anasema assalamu alaikum, mpaka ambiwe ingia, hata kama mlango uko wazi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idhnin faqad halla lahum an yafqa'u aina, yani yule mtu kasimama na mlango ulikuwa wazi, akakaa anajitizamia, anatizama, halal kwa hawa watu kama wamtoboe jicho lake. Na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema man malaa ainahu fi qa'ati albayt, yani kasimama katika mlango akakaa anatizama nyumba, yani mlango uko wazi, faqad fasaq, kawa katika kapata dhambi, kawa katika fusuq. Na subhanallah, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha inna uombe ruhusa mara tatu na usizidi. Na vipi uombe ruhusa? Unasema assalamu alaikum aadkhul, unasema unagonga mlango, assalamu alaikum niingie. Unaomba sasa idhin, ukiambiwa ingia, alhamdulillah. Wakinyamaza waambie mara pili, wakinyamaza waambie mara tatu, wa ila urudi, basi usizidi zaidi ya mara tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha sta'dhana ahadukum falyasta'dhin thalath, yani mtu akiomba ruhusa anaomba mara tatu. Falam yu'dhan lahu falyarji, kama haujapewa ruhusa urudi, na urudi usibebe katika moyo wako kitu. Subhanallah. Na ukigonga mlango, siku hizi watu wanagonga mlango, unagonga tak tak, nani mimi, nani mimi, so mimi jina useme. Wakiuliza nani, sema mi fulan ibnu fulan, lazima useme jina lako, so mimi. Au kwa Kiarabu unasema ana nani wewe, lazima useme mi fulana, mi fulan, ujiarif. Wakikwambia karibu, ingia. Wakikwambia utusame, hatuwezi sasa hivi kufungua mlango, unaambiwa usibebe kitu katika moyo wako wala usikasirike. Subhanallah, oneni vipi Islam, kwa sababu hujui yule mtu akikuomba msamaha, kuambia kwa hisani yako rudi sasa hivi, yani labda ana dhurufu, labda ana kitu, usikasirike. Subhanallah, lianna Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qila lakum irji'u, Allah anasema mkiambiwa mrudi, rudini. Wa idha qila lakum irji'u, yani rudi.
Rudini, farji'u huwa azka lakum. Azka yani safi katika moyo na kheri kwenu, urudi na nafsi yako radhi bila kukasirika. Hii fadhl hii bora kushinda uingie kwa watu na wao wanachukia unienda katika ziara hii. Hata inno baadhi sahaba almuhajirin wanasema, nakaa umri yangu yote nilikuwa natmanna inno niende nyumba ya mtu katika rafiki zangu au ndugu zangu, wanaambie rudi, kwa sababu nirudi, kwa sababu aya hii iwe yani nipate hii thawabu, azka lakum, nipate kheri na azka yani usafi na bora kwako. Fa mafrudhu urudi na wewe unifurahi, kwa sababu Allah kasema huwa azka lakum. Laana subhanallah, mtu ukimwambia rudi atahamaki, hata kusomesha, atasema naenda paka kwake akanambia rudi. Subhanallah, maana yeye hajui dhurufu gani unapitia, labda uko na mke wako, labda una mgonjwa, labda so time sawa, labda ulikuwa unaumwa, labda hauna nafsi kuonana na mtu. Subhanallah, bora uonane naye na wewe una dhiki, wala bora unaonana naye na wewe una furaha. Bizati yule mtu hajaomba kabla akakwambia mimi nitakuja. Subhanallah, yuko mmoja shabab alikuwa anasoma katika college, anasema walikuwa rafiki zake wanaenda kuanzia jioni mpaka magharibi, au mara nyingine wanakaa mpaka baada ya magharibi. Fakaona dhiki, naye kaja kwa sababu ya kusoma, akaandika katika mlango wake hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkiomba ruhusa ombeni mara tatu, na mkiambiwa rudieni rudieni, hii kheri azka lakum. Fa rafiki zake wakamwambia, vipi unaandika hivi? Akasema hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema hata kama hadithi watu watakasirika. Akamwambia hii Qur'an, akamwambia hata. Subhanallah, bani Adam, angalieni, lazima tufahamu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tufahamu dini yetu vizuri, kwa sababu tusiwabebei watu wala tuhisi dhani mbaya. Mmoja katika masahaba anasema, nafurahi nikiambiwa rudi, nafurahi mtu akiniambia hivi siwezi kuonana na wewe, nisamehe sasa hivi, kwa sababu nikirudi narudi kwa kheri katika dini yangu na moyo wangu. Subhanallah. Na pia Allah kasema khairun lakum, khair kwao, unakuwa wewe katika ahli wa kheri na watu wale wana kheri hii. Pia usiende katika time inikatazwa. Fi lislam tunayo time zinikatazwa uende umzuru mtu. Subhanallah. Na hizi time ziko katika surati Nur. Mithali Allah kasema fi Quran Karim fi surati Nur, min qabli salati alfajr, qabla salati alfajr usiende, kwa sababu watu wengi watakuwa wanilala. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, baada ya dhuhuri, baada ya salati dhuhur, pale watu wanavua nguo zao, wanakuwa wanakula lunch, wanakuwa wana raha na famili zao. Ile time baada ya dhuhuri wanalala qailula, ile baada ya dhuhuri usiende kumzuru mtu yani. Na min baadi salati al-isha, na baada salati al-isha, ila kama unialikwa maudhui ingine. Hizi thalathu aurat, aura tatu haifai uende kumzuru mtu katika hizi time. Subhanallah, kabla ya salati al-fajr, lana watu wanakuwa ni lala, na baada ya dhuhuri pia watu anakuwa kachukua raha yake, kavua nguo zake, kakaa na familia yake murtaha katika nyumba yake, fa haifai na hana yani hataki kuonana na watu time ile, yuko yeye na familia yake. Na baada salati al-isha, subhanallah. Na hii aya subhanallah, ajabu wallahi, dini yetu dini nzuri inatufundisha. Hii aya ni shuka kwa wale watu wafanyakazi ndani ya nyumba na watoto, haifai kuangilia wazee wao au watu katika hizi time. Vipi wale hawa watu close wafanyakazi na ndani ya nyumba, yani mnaishi nao, vipi wale watu wa nje? Fa haifai. Subhanallah, angalieni vipi dini yetu ina adabu na kheri nyingi. Na pia inafaa ukienda umchukulie mtu zawadi, umchukulie maua au chocolate au chakula chochote au kitu chochote, hata lau simple, kwa sababu utamuongezea furaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, usiende hivi mikono yako mtupu, la, ingia na kitu hata kama kidogo, hata kama pipi za watoto, chochote. Inaingiza furaha, inaingiza mapenzi. Tahadu tahabu, peani zawadi, mtapendana. Subhanallah. Kisha isiwe kila siku unaenda, kila siku watu watakuchoka. Yani jaribu ukialikwa katika Idi, katika munasaba, Mathalan mko karibu, mnaonana kwa wiki mara mbili au mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwezi, sio uwe takhfif, yani sio mzito katika watu. Na pia time ya ziara usikae mpaka usiku. Hii katika sui adab, unakuwa kama mtu adabu ndogo. Subhanallah, uende ukae wafurahi na utoke na wewe khafif, wanatamani ukae zaidi, sio khalas washakuchoka, watu wana dhurufu, wana time zao, yani anataka kufanya kitu, ana haja yake, na wewe unikaa la, na lazima ufahamu sura za watu. Subhanallah. Na pia usiwe macho yako kama hivi unatizama nyumba, unaona mtu akipita katika nyumba na wewe ushaambiwa kaa hapa, mlango ukifunguka macho yako yanatizama, haifai. Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema katika tafsir Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran, anasema ya'lamu kha'inata al-ayun wama takhfa as-sudur, inna Allah subhanahu wa ta'ala anajua macho yako vipi yanaenda, subhanallah, na vipi moyo wako. Anasema tafsiri hii aya, mwanaume anaambiwa anaingizwa katika nyumba, kisha anamuona mwanamke mzuri kapita kwa ghafla, anamtizama, kisha watu pale wakimtizama katika nini, anafunga macho yake, yani yeye haoni. Kisha wakighafilika wale watu, yuko anatizama, anamtizama yule mwanamke. Watu wakimtizama kama anajidai kama hamuoni. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuko anamtizama moyo wake, anajua ndani ya moyo wake kama anatamani muone, a'udhu billah, uchi wake, farji yake, a'udhu billah. Fa lazima bani adam usiwe macho yako yanatizama ile pahali, na ukiambiwa ile ile pahali unikaa, kama unaambiwa kaa katika sitting room, unakaa katika sitting room. Usiulize, useme kwa nini mniweka rangi hii, kwa nini mniweka hii hapa, haifai. Yani haikuhusu wewe, hawaja kuomba mashura kama vipi nyumba yetu nzuri au sio nzuri. La, usianze kusema hii kwa nini mniweka hapa, hii rangi sio sawa. Hamna mtu kwa kuomba mashura yako. Subhanallah. Pia usiende na watoto. Kama watoto wako unawafundisha adabu ya ziara, sawa. Kama hujawafundisha adabu ya ziara, watizame watoto wako wasiwaingilie watu, wakawaharibia vitu vyao, wakaingia pahali watu wenyewe hawapendi, wakafanya fujo, wakapiga makelele. Yote hii lazima utizame katika adabu ya ziara. Na usipige picha. Kuna watu wanakuja nyumba ya mtu anapiga picha, mimi napenda hii dekori hii nini, unapiga picha bila kuomba ruhusa, bila nini, haifai. Subhanallah. Na pia unaambiwa akiwa mwanaume mathalan au mwanamke, usiende ikawa sala ya jamaa, ukaenda wewe ukajiweka mbele, mimi nitasali, we mgeni, haifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haifai yule mtu anaenda kumzuru mtu anakuwa yeye imam. Lazima imam mwenye nyumba, ila idha wao wanikwambia karibu, wewe nenda utuum, lakini kama hawajawaambia haifai uende. Na pia haifai uamke ghafla hivi uondoke, la, lazima uambie mimi kidogo baada ya nusu saa hivi nitaondoka. Labda yule mwenye nyumba anataka kukupa kitu, anataka kukufanyia chakula, anataka kukupa zawadi, anataka kufanyia kitu chochote. Kwa hiyo lazima umwarifishe ino baada yani nusu saa au kidogo mimi nitaondoka, kwa sababu ajue. Na pia labda anataka kutizama, labda kuna wanaume ndani ya nyumba au nini, anataka kuambia pisheni au wanawake, kwa sababu upite. Fa hii yote lazima ufahamu katika adab ziara. Kisha ya mwisho, washukuru wenye nyumba kama wanakukaribisha, na katika adabu lazima washukuru, wapelekee message au wapelekee, waambie asante pale pale, na uwaombee kwa baraka katika mali na watoto. Na pia al-afdal, wewe na mwenye nyumba mnaenda kabla mjamka, mnasema dua ya kafara almajlis, laanu labda mnisema mtu labda nini. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukikaa pahali mkazungumza maneno ya hayana maana, kabla hamjaamka semeni subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Anasema illa Allah Anakughufiria yale maneno yalikuwa katika ile majlis. Jaribuni na msisahau kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamna watu wanakaa katika majlis hawamdhukuru Allah wala hawa illa wanaamka katika ile pahali kama anavyoamka jifatu himari, yani mnaona punda kafa vipi, a'udhu billah, wanaamka vile wakana lahum hasra, na inakuwa majuto siku ya Kiyama. Subhanallah. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wale watu wanakaa hawajamdhukuru Allah wala hawajamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa inakuwa alaihim tira. Tira yani inakuwa majuto sana na inapungua thawabu nyingi katika inshaa adhabahum, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuadhib anaweza kuadhib, wa inshaa ghafara lahum. Fanaudhu bika Allahumma min alkhudlan wa min alkhusran. Na pia muombee watu baada ya chakula, au Allahumma barik lahum fi rizqihim waghfir lahum warhamhum. Famnawaombea katika albaraka. Albaraka rizqi iko kila kitu, watoto rizqi, ilmu rizqi, mali rizqi, siha rizqi. Kwa hiyo naombea katika albaraka, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Na pia ukimwona mtoto mzuri ndani ya nyumba, ukiona kitu chochote unikipenda, ukiona watu wenyewe wazuri, mazungumzo yao mzuri, family yenyewe nzuri, fa waombee, usema masha Allah tabarakallah la quwwata illa billah. Wewe haya maneno haitafsiri kitu, lakini labda utampiga mtu jicho, ataugua, atapatikana. Hii katika adabu ya kuzuru. Na pia kuna adabu ya kuzungumza, suwa ya yule mgeni au yule anampokea mgeni. Mazungumzo yenu lazima iwe na ukweli, isiwe kuna uongo, isiwe kuna namima, isiwe kuna ghaiba, isiwe kuna unamcheka mwenzako, unamdharau, unamtia aibu, unamtia haya. Yote hii haifai. Unamwita majina mabaya au kitu mwenyewe hapendi, haifai. Na lazima umsikilize mwenzako, usimkatize kila saa na usimuulize maswali. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kariha lakum thalath, Allah kachukia vitu vitatu, alqil walqal. Kasema hivi na kasema qil qal, yani fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, haifai. Wa idhaati almal, na kupoteza mali, na kathrati sual, na kuuliza maswali. Kathrati sual, yani yamu unamuuliza mtu pesa kila mara unamuuliza, au unamuuliza maswali ya unamtia haya, unamuuliza mathalan mshahara wako ngapi, biashara yako ngapi, umri yako ngapi, mathalan unamwambia mnene, unamwambia mwembamba sana, unamwambia maneno inamtia dhiki kwa watoto wake, subhanallah, unamuuliza maswali ye mwenyewe anatia dhiki. Kama mtu hajakwambia kitu chake usiulize. Hizi katika adabu. Na pia amana katika almajlis. So mtu anakuzungumzia kitu unakaa unamtepu, kisha unaopelekea watu, hii unafanya namima. A'udhu billah, hatari, ina adhabu kubwa katika kaburini na akhira. Hamazin mashain binamim, usimtepu mtu kakuamini, usiende ukapeleka maneno ukarudisha. Subhanallah, haifai. Hizi ndo adabu. Am Rashid kachukua hii yote, kajua vipi kuwaweka wageni wake wakija, na yeye akienda kuzuru yeye na familia yake, akafatiliza, akafanya, akafurahi, wageni wake wanafurahi na yeye mwenyewe kafurahi alivyoenda, kwa sababu kafata desturi ya Qurani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ugeni na katika ziara. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunajina biha min jamii al-ahwali wal afat, وتقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.